Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Makelebe iliyofanywa na Rayvanny akiwa ameshirikiana na Innoss'B. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama waliotengeneza wao 100%, lakini nitajaribu kutengeneza sound ambayo inakaribiana sana. Lengo ni kukuonesha ni jinsi gani unaweza ukapata sound zinazofanana na zile ambazo wanazitengeneza maproducer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Kwanza kabisa nilianza kwa kutafuta tempo. Kama unavyoona tempo ni 118, lakini unaweza ukajaribu 119 na 117 ukapata tempo ambayo upo comfortable zaidi kuitumia. Baada ya hapo nikachagua baadhi ya vinanda ambavyo nitavitumia kuonesha. Si vinanda vingi sana, lakini na imani kwa vinanda hivi utaweza kupata idea ni jinsi gani unaweza ukapata sound kama walioitengeneza wao. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitaanza kupiga kitu kama snare hii hapa. Nda right click, baadaye nda click hapa piano roll. Baada ya hapo nitakuja kwenye C5. Kama unavyoona nimetumia grid ya 1 ya 3. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa na noti yangu ya pili itakaa hapa. Nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja tena kuipaste tena hapa mbele, na hizi mbili zote tena nitakuja kuzipaste tena hapa mbele. Kwa hiyo nitapata kitu kama hiki hapa. Sasa baada ya hapo nitatengeneza loop ya urefu wa bars kama 4 hivi. Kwa hiyo nitaselect zote, baadaye nitabonyeza Control B. Kwa hiyo nimeshapata loop yenye urefu wa bars kama 4. Baada ya hapo nitakuja kwenye kitu cha pili ambacho pia ni snare, nakuja kuicopy hii ya kwanza na kuja kuipaste tena hapa chini, itakuwa imejilea pamoja na hii hapa. Lengo ni kuleta texture tofauti kwenye hizi snare mbili. Kwa hiyo nikiplay zote kwa pamoja zitasikika hivi. Nitakachokifanya kingine nitakuja kupiga kick. Kick wala hakucomplicate sana. Kwa hiyo nita right click hapa, nitakuja hapa kwenye fill each four step. Kwa hiyo nikiclick utaona tayari kick imeshajitokeza yenyewe hapa. Kwa hiyo nikiplay itasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kukifanya nitakuja kupiga kitu kama konga fulani hivi. Nita right click, nita click piano roll, baadaye noti yangu ya kwanza pia itaanzia kwenye C5 hapa, na noti yangu nyingine itakaa hapa, na noti yangu nyingine itakaa tena hapa. Sasa baada ya hapo nitakachokuja kufanya nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja tena kuzipaste tena hapa mwishoni. Lakini safari hii nitakuja kuongeza noti nyingine tena hapa chini, na pia nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja kuzipaste tena hapa mwishoni, lakini safari hii nitaongeza noti zingine tatu hapa mwanzoni. Baada ya hapo nitakuja kuzichukua tena hizi hapa zote, nitakuja kuzipaste tena hapa mwishoni. Safari hii nitapunguza noti mbili, na baadaye nitakuja kuzichukua tena hizi hizi noti zote, nitakuja kuzipaste huku mwishoni, nitatoa hii noti ya mwisho. Nitapata mzunguko kama huu hapa unavyouona. Tukiplay itasikika hivi. Baada ya hapo nitakuja kupiga kitu kingine ambacho ni gitaa. Nimetumia hii hapa sample tank. Kingine ambacho nitakuja kukifanya nitakuja kuichukua tena hii yote, nitakuja kuipaste tena kwenye hapa mbele. Safari hii nitakachokifanya nitachukua hizi noti za hapa hizi zote, nitazihamisha, nitakuja kuzileta kwenye D. Baadaye nitafuta hii noti ya kwanza na nitakuja kuipandisha hii noti mpaka kwenye key kama F hivi. Lakini hizi noti zingine nitaziacha zitabaki hivi hivi. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokifanya nitaziselect hizi zote, nitabonyeza Control B ili niweze kupata mzunguko wa bars kama 4. Ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kufanya nitakuja kuichukua hii hii gita, nitakuja kupaste kwenye gitaa ya pili. Baada ya hapo nitaipiga octave moja tofauti na ile ya kwanza. Lengo ni kuadd texture kwenye ile gitaa ya kwanza. Kama utakuwa umegundua ile gitaa ya kwanza ilikuwa haina zile high frequency. Kwa hiyo hii gitaa ya pili inaenda kuadd texture za high frequency kwenye ile gitaa ya kwanza. Baadaye nitakuja kupiga tena kitu kingine, ni gitaa ile ile lakini nitaipiga kwa mfumo tofauti. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita right click kisha nita click piano roll. Sasa baada ya hapo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, noti yangu ya pili itakaa hapa, na noti yangu ya tatu itakaa hapa. Nitakuja kuzichukua hizi noti zote, nitakuja kuzipaste kwenye key G, na nitaichukua hii noti ya kwanza nitaipiga hapa juu, itatokea kitu kama hiki hapa. Nitahakikisha nitaweka rhythm sawa, kama unavyoona kuna gap fulani hivi hapa mwanzoni. Kwa hiyo nitaichukua hii pia nitaisogeza hapa. Baada ya hapo nitakuja kuichukua hii hapa ya kwanza, nitakuja kuipiga huku mwishoni pia, lakini safari hii nitaichukua hii noti ya mwisho juu, nitaipiga octave moja chini. Baada ya hapo nitakuja kuchukua mfumo huu tena, nitakuja kuupiga hadi huku mwishoni. Safari hii nitaichukua hii noti hii ya kwanza ambayo nilishusha mara ya kwanza kule, nitairudisha pale pale ilipokuwa, na sound ambayo tutakuwa tumeipata ni kama hii hapa. Baada ya hapo nitaziselect zote na nitaclick Control B ili niweze kuziduplicate. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga chord. Nita right click hapa, nita click piano roll. Noti yangu ya kwanza nitaanza na noti A, nitairefusha hadi hapa, na noti yangu ya pili itakuwa ni C na ya tatu itakuwa ni E. Kwa hiyo nitakuwa nimepata A minor. Hapo nitakuja kuichukua hii noti A tena, nitakuja kuipaste kwenye noti G, lakini safari nataka niipige G major, kwa hiyo nitaipandisha hii noti ya katikati juu. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitaichukua hii kodi ya kwanza, nitakuja kuisogeza hapa. Safari hii nitakuja kuipandisha hii noti ya kwanza juu. Ukishusha hii hapa chini utagundua hii hapa ni F major. Kwa hiyo ndio nilichokifanya hapa. Kingine kitakachofanyika, nitakuja kuichukua hii noti ya pili, nitakuja kuileta hapa mwishoni. Kwa hiyo mpaka hapa tayari tunakuwa tumeshapata mzunguko wa kodi ambayo tunatakiwa kuipiga. Nita select zote kwa pamoja, nitabonyeza Control B ili niweze kupata mzunguko wa bars kama 4. Ukiplay zote kwa pamoja zitasikika hivi. Na kingine ambacho nitakuja kukipiga saizi, nitakuja kupiga bass. Kama unavyoona bass nimetumia Fruity DX10, nita right click kisha nita click piano roll. Noti yangu ya kwanza nitaanza kupiga kwenye A, lakini kwa sababu nataka bass nitaishusha octave mbili hapa hadi hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye A3. Baada ya hapo noti yangu ya kwanza itakuja hapa kwenye C na noti yangu nyingine itakuja hapa. Kingine ambacho nitakuja kupiga ni noti A hii hii. Sasa noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa. Baada ya hapo noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa na noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa na noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Sasa ili niweze kuleta variation nzuri hapa, nitaselect hii noti ya kwanza ambayo ni ndefu na hii noti ya pili ambayo ni ndefu, zote kwa pamoja nitabonyeza control na kimshale cha kushuka chini. Lengo langu ni nishushe octave moja chini. Kwa hiyo kama unavyoona tayari imeshaleta ladha fulani hivi tofauti kidogo. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga noti yangu nyingine hapa, na noti yangu nyingine tena itakuja hapa, noti yangu nyingine itakuja hapa, na noti yangu ya mwisho kabisa itakuja hapa. Ukisikiliza zitasikika hivi. Nitaziselect zote hizi kama kawaida, nitabonyeza control B. Sasa nitakachokifanya hapa, hii noti C itashuka hapa kwenye F na hii kwenye noti F itapanda mpaka kwenye noti A. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilikuwa nataka nikifanye. Ukisikiza yote kwa pamoja bass itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo, kingine cha mwisho kabisa kwa siku ya leo, nitakuja kupiga gitaa. Nimetumia Kontakt, nita right click hapa, nita click piano roll. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, ya pili itakaa hapa, ya tatu itakaa hapa, ya nne itakaa hapa. Noti yangu nyingine itakuja hapa, noti yangu nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, na noti yangu nyingine itakaa hapa, na noti yangu nyingine itakaa hapa juu mwishoni, na noti yangu nyingine pia itakuja kukaa hapa, na noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa, na noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa. Sasa baada ya hapo nitakuja kuweka noti nyingine tena hapa juu, na noti nyingine itakuja hapa, na noti nyingine itakuja hapa, na noti nyingine itakuja hapa. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuichukua hii hapa yote kwa pamoja, nitakuja kuipaste tena huku mwishoni.
Baada ya hapo nitakuja kuiadd kwenye track namba 1 ya kwenye mixer. Kwa hiyo plugin ya kwanza niliyoadd inaitwa Kickstart ambayo ndio hii hapa. Lengo langu nilikuwa nataka nipunguze ile click ambayo inaanza kwenye gitaa pale. Mtu anapopiga gitaa kuna click ya mwanzo inayotokea pale. Sasa ile click ya mwanzo ndio nilikuwa nataka niipunguze ili isiingiliane sana na kick. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Lakini ukitoa hii, kingine nilichokuwa nimeadd ilikuwa ni hii hapa inaitwa Blue Cat Gain. Kazi yake kubwa ni kupunguza gain. Nilikuwa nataka nipunguze kiasi cha gain kinachoingia hapa ili nije ni boost kwa kutumia distortion pamoja na amplifier. Kwa hiyo baada ya hapo ukiadd hii gain utaona inasikika hivi. Unaweza kuona ni kama haisikiki sana, lakini tukija kwa distortion utaona inarudi tena yenyewe. Fruit distortion nimetumia hii hapa. Baada ya hapo nimekuja kuadd guitar rig hii hapa, kiwasha utaona inavyosikika. Guitar rig ndio iliyonifanya nipunguze dB 20 kabla haijaingia huku. Mara nyingi unaweza ukaadd kwanza hii guitar rig afu baadaye ukaja ukapunguza gain, au ukiamua unaweza ukapunguza gain kwanza afu ndo ukaja ukaadd hapa amplifier. Baada ya hapo kingine cha mwisho nilichokuwa nimeadd kwenye gitaa ilikuwa ni hii hapa inaitwa Fruit Parametric EQ. Nafikiri kila mtu anaifahamu anayetumia FL Studio. Nilichokifanya nimekuja kukata frequency mpaka hapa kwenye, nimekuja kukata hapa kwenye 619, nimepunguza kidogo, lakini pia nimekata low frequency zote hadi hapa kwenye 245 kama sikosei. Sasa ukisikiliza yote kwa pamoja itasikika hivi. Kwa hiyo huo ndio mfano wa biti ya Makelebe iliyofanywa na Rayvanny akiwa ameshirikiana na Innoss'B. Hebu tusikilize kitu ambacho tumekipata kwa siku ya leo. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutazama video hii, lakini pia nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, unaweza ukaklik ikakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.